Alitoa ZAWADI Abu Jaham ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, kumpelekea Bwana Mtume rehema na amani zimwende. Khamisa, kishale, laha alami, ambaye kilikuwa na mistari stari. Wakana min makarimi akhlaqihi, na ilikuwa miongoni mwa tabia zake njema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu yaqbalu alhadiyata, alikuwa anakubali ZAWADI. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakubali ZAWADI. Jabara li khatiri almuhdi, kwa ajili ya kumuunga fikra na mawazo ya yule aliyetoa, asije akatoka akaona kikikataliwa basi akawa amepata dhiki kubwa, asije akafika huko. Fakabalaha sallallahu alayhi wasallam minhu, Mtume akaikubali kwake, akaikubali ile hadia, ZAWADI aliyopewa na Abu Jahm. Walikauniha dhata alami, na hicho kishale au kisaa cha kujifunika juu kilikuwa kina mistari mistari, na kwa mbali unaona kama bendera, mistari kama inataka kuwa kama bendera. Yataallaqu biha nadhari, inafungamana na mtu kuangalia. Alikuwa anakitarika chini kama mswala wa kusalia. Asema alhatuhu sallallahu alaihi wasallam, asema kikampumbaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kikamshughulisha an kamil alhudhuri fi salat, katika kuhudhuria mia kwa mia ndani ya sala, ikawa kidogo kinamtoa kidogo. Sasa hata ile kidogo kwa mtume au sekunde kwa mtume, lazima mtume hakubaliani na vitu kama hivyo. Kuona hata kama ni kidogo, hata kama alitupa jicho au mara ya pili au mara tatu, akasema hapana. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam kamil, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa sala zake, ibada zake akizifanya kiukamilifu. La yastur anhu min al-amali illa al-kamali, hafanyi katika matendo ila kiukamilifu. Mtume alikuwa hafanyi katika matendo ile kiukamilifu. Alipoona sema hii itakuja kunishughulisha hii, bora kuachana nacho. Lakini alichokifanya kwa busara kubwa kabisa, fa amarahum an yuidu hadhihi alkhamisa, akaamrisha hichi kishale kirejee, nguo irejee au irejeshwe, almuallama ambaye ilikuwa na mistari mistari, ila almuhdi, kwa yule aliyetoa Abu Jahami arudishiwe. Wa hata la yakuna fi qalbi Abi Jahami, na pia isije kaingia katika moyo Abu Jahami shay'un min raddi alhadiyya, kwamba nimetoa ZAWADI yangu lakini imerudishwa bwana, isije kaingia kitu cha namna hii. Waliyatumainna qalbahu, na ili moyo wake utulizane, pamoja na kurudisha mtume ile ZAWADI ya nguo kurudisha kwa Abu Jahami. Waliyatumainna qalbahu, ili moyo wa Abu Jahami utulie kwamba ni kweli nilichotoa kimerejeshwa. Mtume akatafuta mubadala, amarahum ayatuhu bikasain Abi Jahami, kaambia mwambieni anipe kishale kingine ambacho hakina mistari ya namna hii. Kwa hiyo bado tuko pale pale, mwambieni hichi, kama kiko kingine mwambieni anipe. Abu Jahami akafurahi na akawapa wale masahaba akarudi nacho, lakini kiwa kwa sharti alladhi lam yuallam, ambacho hakijatiwatiwa na kisha mistari ya kupumbaza mtu anapokuwa ndani ya sala. Wa hadha min kamali hadihi sallallahu alaihi wasallam, na huu ni katika ukamilifu na uongofu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa anathamini watu na anathamini ya mtu anapomthamini naye anawathamini, bali hata wale waliokuwa hawamthamini aliwathamini. Huyu ndio Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.